Ushajielewa sasa, ushanielewa mzee wa kudebedesha. Fanya hivyo tuondoke sasa. Kama umeifuatilia off air jana, palikuwa na hii story inayomhusu DJ Msabato na Chino Wanaman, na ni story ambayo Msabato ameizungumza, ametoa yake ya moyoni, akasema kwamba Chino ni katika watu ambao sio wana kabisa, yaani ni washikaji ambao hawajali kuhusiana na watu wengine. Amefanya naye kazi kama DJ wake, lakini alikuwa haoneshi kabisa kumjali. Na mimi nakumbuka Chino wakati anaanza kufanya kazi na Msabato, Msabato alikuwa ni DJ kwenye moja ya vipindi ambavyo nilikuwa nikivifanya sehemu fulani hivi hapa Dar es Salaam. Sasa walikutana pale, jamaa wakaconnect, wakafanya mitikasi zao na maisha yakaendelea kama kawaida. Jana nikashangaa kumuona Msabato anamlalamikia mwanae. Chino alipoulizwa jana akasema, jamaa mwenyewe alikuwa tu ni kama ananibabaikia hivi. Unajua zile kwamba mimi sikuwa ni mtu ambaye nimeplan kufanya naye kazi. Nope. Blaza aliingia tu kwenye mfumo wangu katika namna ambayo alileta shobu mwenyewe. Sasa nikaona isiwe tabu, nikamcheki mdogo wangu Msabato ili aweze kuniambia hivi kimetokea kitu gani hapa katikati mpaka maneno yamekuwa ni mengi. Ilikuwaje kwanza mpaka mkafanya kazi? Maana ujue haujawahi kuniambia hii kitu ndugu yangu.
Simu ya Chino usiku, simu amenipigia simu usiku, Chino, oya kaka, vipi shwari eh? Chino hapa, Chino vipi bwana, sasa tuanze rasmi kazi, nataka uwe DJ wangu mwenyewe. Kanipigia simu, wala sikuwa na wazo, mimi niko zangu tu nyumbani, nataka uwe DJ wangu official. Na sasa hivi tunaelekea kwenye show, kama unaweza njoo, naenda kwenye interview ya radio fulani hivi, nikitoka tunaunganisha kwenye show mkoani. Nikabeba mavitu yangu tiki, nikamfuata. Ndio mara ya kwanza kwanza kufanya naye kazi, hatujaweka mkataba, hatujafanya nini, lakini kajua sababu tunaanza mambo yakaenda, au tukasafiri watu wengi na huyo meneja wake Ace ambaye anasema mimi nimemtongoza, watu kibao wakasafiri na hapo ndio kazi tukaanza kufanya kazi na Chino, ikawa back to back, back to back, back to back. Lakini sisi tumepitia mengi sana kwenye maisha wakati tuko na Chino. Na sasa mimi Chino sasa anatushindisha njaa, tukienda kwenye show tunalala sita saba, mbona hivyo vitu hajawahi kuzungumzia.
Yapi?
Yeye anaweza akatoka akaondoka na mashabiki wake wanawake kwenye vyumba vyetu sisi tukatoka akalala. Sisi amefanya vitu vingi vibaya, mbona sisi hatujawahi kumzungumzia. Sisi tumeenda kwenye show ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, siku hiyo tunapata ajali na dereva yule inabidi akawa amefariki. Siku hiyo tunapata ajali kwenye gari, mimi niko kwenye gari moja na Chino ambao siku tumepata ajali tena, walimuunganiza na Chino, kaa nyuma, Sabato akae mbele. Chino akasema sitaki. Tumetoka kwenye show hapo nyingine, tunaunganisha show nyingine. Tumefika eneo la tukio la ajali, baada ya kupata ajali na kila kitu, majeruhi wakawa wamefanyiwa transfer kwenda hospitali Tanga, na marehemu pia akawa amefanyiwa transfer kwenda hiyo kwenye hospitali ambayo Ummy Mwalimu alisema twende kule. Chino akatuchukua sisi ambao mimi nilikuwa majeruhi na madensa wengine wakina Dogo Noma, twende tukafanye show Tanga kwa sababu wameshachukua hela. Tukatoka pale na maumivu, inanyesha mvua kubwa. Wakina Mario walikuja na kumbuka na kumwaga hata Mario kwa sababu angejua wangekatazwa kwamba msiende, kwa nini mnaenda kwenye show wakati watu wametoka kwenye ajali. Chino akatubeba sisi pale, mimi wakina Dogo Noma, mimi ya the DJ, wakina Dogo Noma nini, tukaondoka na Prado mpaka Moshi kutoka Tanga, tunatetemeka, mimi natetemeka, kumbe damu imevilia kichwani. Nafika kwenye show, siwezi kufanya show, na Chino akatangaza msirekodi video, tayari mshaona kuna habari ya ajali. Chino shai kumtembeza kwa miguu Temeke mpaka kwangu Goba, na kweli sio tumetoka tumeenda kwenye show Temeke, Chino anatakiwa kukimbia watu. Tumeshafanya show mbili, show ya tatu Temeke akanikimbia, akamaliza kupanda gari na simu apokei, akapakiza wanawake. Hiyo ni tabia yake, iko lazima apakiza wanawake, mimi na waache. Sasa mimi nakaa Goba, unaniacha Temeke, naondoka vipi? Narudi vipi nyumbani kwangu? Hiyo tabia imekuwa hivyo. Wewe kwa nini Papi, kwa nini Daddy Boy, kwa nini Poshi hawapo? Ujiulize kwa nini hawapo Wanaman. Na sisi ndio tumeanzisha Wanaman kipindi kile, Wanaman ya moto. Kuna DJ Msabato, kuna kina Papi na nini, kwa sababu walikuwa huyu mwana kila akipata hela anabadilisha magari, anafanya anabadilisha wanawake. Kwa sisi hatuendelei? Kwa nini sisi hatutumie? Wazazi wanakaa wanasubiria, wanatuombea mpaka dua, sisi tunasafiri. Kipindi hiko Chino wa moto na hiti, tunasafiri kila mkoa, tungekuwa na sisi maisha mazuri. Lakini yeye akiwa akipata hela anabadilika. Bro, mimi nimempa show Chino nyingi, licha ya show nimempa collab za nje ambazo ngoma mpaka leo hazijatoka, mimi ndo nadaiwa pesa, pesa natumiwa mimi, nampa Chino, bwana, milioni 5 hii hapa ya collab. Chino anachukua anipi hata 100, ananisogelea kwenye vimeo vya kwenda kupiga bar to bar, ananipa laki laki. Nimemuingizia shilingi ngapi? Nimemtafutia show ngapi? Mimi mpaka naingiza nakuwa dalali, namtafutia show hii tufanye kazi. Najua mwenzangu tukimtafutia show hapa tutapata pesa wote. Lakini Chino ukitaka kumuona ubaya wake kwenye pesa anabadilika, anakubadilikia kabisa kwanza. Alafu lawama ziko nyingi, amegombana na watu kibao, wakina Ice Boy, wakina kila mtu anagombana naye. Ile tabia ya kukomba wao watu kujiita.
Nyie wana mali mnakomba watu 30 kwenda nao kwenye show, alafu mkimaliza show unawasha gari unawakimbia. Wale wameaga nyumbani, wana wazazi, wazazi wao wanafikiriaje? Ndio maana Chino huwezi kukuta anafanya kazi na watu ambao wana umri fulani, anafanya kazi na watoto wadogo ili awanyonye, yani awaonee. Angalia kundi lake. Wewe ushawahi kuona Chino anafanya kazi na mtu? Kwa nini anafanya anashindwa? Wewe unaona Chino anatembea na vitoto vidogo vidogo vile vitoto vidogo, ajifanya avisaidia, anavinyonya watoto, wana perform mpaka saa 8 za usiku. Tena naweza nikamfungulia hata kesi, ana perform na watoto saa 8 za usiku, saa 9 za usiku, awape shilingi 10. Watoto wanatakiwa wakasome. Kwa nini asiperform na watu akafanya kazi na watu ambao wana miaka 18 na kuendelea?
Sasa Msabawise mwanao ulimalizana naye vipi sasa?
Safi, swali zuri. Mimi nimeacha kufanya kazi na Chino kwa sababu tulifanya show tatu usiku mmoja, alafu alivyomaliza kufanya show akawasha gari kakimbia. Mamangu anaumwa siku 2 apokee simu zangu, na mimi nimeonekana na video nimeposti hivyo kwenye show, apokee simu, nampigia simu apokee simu, anakuja baadaye siku ya tano kuniandikia message za matusi, nimekufanyia vitu vingi, unasumbua ya nini? Kasema mwana, mbona feki unanikimbia? Chanzo cha mimi kugombana na wewe kwamba tukachana vizuri ni kwamba nilifanya naye show tatu siku mmoja, afu akanikimbia, hata nauli sina, kanitoa nyumbani, gari imenipitia ya meneja yake Sweda, tukaenda kwenye show hizo tatu. Nakumbuka kwanza ilikuwa Manzese, ya pili ikawa Temeke. Tumemaliza show kanikimbia. So ungwana, meneja anahesabu hela alafu unamkimbia DJ.
Bana, mambo ni mazito haya. So mchezo. Na katika story nyingine ambayo tuko nayo leo bana, off air ni story ambayo inamhusu mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa burudani na media Tanzania, namzungumzia Big Joe Joseph Kusaga. Unafahamu kwamba kuna siku Kusaga aliposti katika kurasa zake za mitandao ya kijamii akasema kwamba kwa namna ambavyo teknolojia ilivyo sasa hivi, kama ningerudi kuwa kijana, yani kama ningerudi kuwa kijana, basi mimi ningekuwa bilionea mmoja hatari sana. Na watoto wa Gen Z haswa haswa, naona kuna watu wengi walikwenda pale wakamwattack. Yani kivipi unatuchukuliaje yani? Yani ungefanya fanyaje? Yani kivipi yani? Imekuwaje? Ila Gen Z ni watu ambao walizungumza sana siku zile maneno fulani hivi mazito juu ya mheshimiwa mzito. Nikasema leo ngoja tupige story na kiongozi ili tujue kwanza yeye aliyepokea vipi yale mambo na ni kitu gani alikuwa anataka kuaddress pale, kwa sababu pia attacking ilikuwa kubwa sana. Big Jose, karibu tulieke sawa ili jambo.
Mimi labda nitazungumza kitu kimoja. Joe kama Joe ameanza akiwa na miaka 18, si ndio? Wakati nimeanza na miaka 18 mdogo sana. Sasa hivi navuka 50 kwenda 60. It's a completely different ball game. Na nikazungumza kama mzazi wangu alikuwa mfanyakazi wa umma, watu wakasema unaona. Yes, kila mzazi ni mfanyakazi wa sehemu. Umenielewa hujanielewa ninachokisema? Kila baba, aidha baba atakuwa mfanyakazi wa serikali au atakuwa mfanyakazi wa shirika la umma. Ndio ilivyokuwa. Tunazungumza wafanyabiashara wakubwa, labda wakina Mengi, wakina Mo Dewji, wakina nani, wale ni tofauti. Unazungumzia businessmen ambao sisi wadogo tunawaona. Mimi sikuanza huko. Watu wamezungumza kwamba kama yeye anasema leo angekuwa bilionea kwenye swala la technology, wao wanajuaje mimi na shilingi ngapi? Wanajuaje Joe ni bilionea wa kiasi gani? Wanajuaje watoto wake Joe wanaobilionea kiasi gani? Sijui kama umeelewa nachokisema. Mimi watoto wangu wamelelewa vizuri na mama yao. Hawawezi kusema hata wana shilingi 2 hawasemi. Lakini maybe wanaweza kuwa mabilionea kuliko mabilionea mnaowajua nyinyi. Lakini sasa okay, niende kwenye mitandao nianze kusema watoto wangu mabilionea leo. Lakini mimi nilizungumza kitu ambacho kiwasaidie vijana wa Kitanzania kwamba kwenda kwenye social media au kwenda kwenye digital era. Sasa kwa nini mtu anakuwa kwenye mtandao anakuwa na chuki badala ya kuuliza hivi tufanye nini? Kwa nini siwe forum? Kwa nini wewe usifungue forum ya kubishana maendeleo? Fungue forum tubishane maendeleo, sio nitukane eti wewe mbona yeye mwenyewe yeye anajuaje mimi watoto wangu wana shilingi ngapi? Anajua. Wewe nikikuuliza leo wewe watoto wangu mimi unajua ana shilingi ngapi? Nikikuuliza Joe ana shilingi ngapi unajua? Je, unataka mimi nianze kutoka kwenye vyombo vya habari kusema mimi na bilioni 500 kwenye account ndio ufurahi?
Sasa kiongozi, tuweke sawa kidogo, sababu unajua sisi kama Planet Bongo kila siku tunazungumza na vijana na tunataka utuambie wewe kama mdau ambaye tayari umeshaona hizo Una hiyo picha kubwa. Hebu ambia vijana sasa hivi kuna fursa gani mitaani ambazo wanaweza wakazichangamkia na wakatengeneza pesa nyingi zikabadilisha maisha yao kuliko kulaumiana na kuwa na hisia fulani hivi ngumu dhidi ya mtu fulani ambaye amefanikiwa. Maybe anazungumza kitu kwa nia nzuri tu kama ambayo wewe unajaribu kuizungumzia hapa.
Kwanza mimi niwapongeze sana, mimi niwapongeze personally, niwapongeze nyinyi wenyewe, the whole team, production team, producers na nini, mpaka mmekaa mmefikiria hicho kitu, mmefikiria mbali sana. Tanzania na uhakika mwaka huu wanaweza kuwa na 60 to 65% ya youth. Sio kama umeelewa hiyo, 60 to 65 of youth of Tanzania. Tajiri wa Tanzania uko kwenye sehemu tofauti nyingi. Kwenye digital kuna utajiri wa ajabu, kwenye mining kuna utajiri wa ajabu, kwenye tourism kuna utajiri wa ajabu. And I really think serikali yetu, namshukuru sana mama, mama mtu makini. Mimi nimekutana na mama wakati ni waziri wa tourism akiwa Zanzibar, lakini nilivyoongea tu kajua huyu mama ana kichwa. Kwa hiyo sisi wote tukae tuangalie how can we empower our own people. Tunaweza tuka empower vipi vijana wa digital? What is there? Ita tulipe consultants, sijui digital waje, sijui tourism waje, sijui vyuo vya tourism vije, to plan for a better future of Tanzanians. Sisi wengine, mi saizi umri wangu sisemi tena, nishakataa, lakini umri wangu napokwenda pafupi kuliko napotoka. Umeelewa? Hujanielewa mdogo wangu? Kwa hiyo mimi what do I want? Nataka niache legacy. What legacy do I leave? Kwa hiyo mimi nachosema, hata watu wanaingia kwenye mitandao wangekuwa na akili ya kufikiria positive. Yaani mtu ambaye anaingia kwenye mtandao watu wangemtukana kama anaenda kwenye negative. Positive tumuite, si anasema hivi, hebu tumuite. Sio kama umenielewa. Nyinyi mmenipa platform tukaongea, tuliongea vitu very positive ambao watu wengi wamewasifia. Sasa wewe unaingia kwenye mtandao kutukana, unataka nini? Umezungumza kuhusu vijana wa Tanzania unavyosema, ni sisi wenyewe wote kukaa kuangalia, wazima kidogo kama mimi, waliotuzidi umri, waliokuwa chini, viongozi, how can we help nchi yetu hii iwe the most productive country 2030?
Sawa, hilo limetufikia mheshimiwa. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia namna nzuri ya kukaa na yeye chini kiongozi. Tualike na vijana hata kutoka vyuoni ili tuzungumze vizuri, tupate kubadilishana hayo mawazo, watu wajue kuna fursa gani, nini tufanye ili tuweze kusogea kama vijana, kama taifa pia. Off air inaweka nukta hapo, tunaendelea na lisa letu la pili. Mimi ni Alwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava, na kuna mwanangu amenikumbusha kitu wakati Joseph Kusaga anazungumza hapa kwamba bane, unajua kuna bonge moja ya chuma ya profesa inaitwa Atapita.